Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Shukrani sana kwa kuungana na mimi kwa kupress play, na nimekuletea story kuhusiana na Gigi Mahela, Gigi Money ambaye utaenda kumsikiliza hapa. Alikuwa akifanya mahojiano na moja kati ya radio hapa Tanzania na amezungumza mambo mengi sana ambayo maybe ulikuwa uyafahamu. Gigi Money bwana, ameweka wazi kwamba kama unaona yale mahusiano yake ambayo unaona kwenye mitandao ya kijamii akionyesha wachumba zake hivyo, basi ujue kabisa kuna wengine wanakuwa wamemlipa ili aweze kuwaonyesha. Yani yanakuwaga sio mahusiano, yanakuwa sio mahusiano halisia, yanakuwa ni mahusiano fake. Anatengeneza drama ili kidogo maisha ya Watanzania yaendelee kuwa na umbea, kwa sababu wabongo wanapenda sana udaku. Lakini pia amefunguka Gigi Money kwa kusema kwamba alishawahi kudate na Alikiba, in case you don't know. Hey, Gigi alishawahi kudate na Alikiba, lakini Alikiba alikuja kumkataa baadaye akamwambia, hey, mpimeni Gigi Money akili huyo, mimi sijai date naye. Lakini Gigi Money amethibitisha, na tunajuaga Gigi Money mtu yupo real sana, kwa hiyo akizungumza ujue kweli amezungumza. Lakini guess what? Gigi Money pia amezungumzia swala zima la kumkubali sana Diamond Platnumz, na ameulizwa pia, huoni kama Zuchu ni shoga yako afu unamkubali mpenzi wake inakuwaje? Kasema we, mimi nimemjua Zuchu kupitia Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ni crush wangu, kwa hiyo siwezi nikamwacha crush kwa sababu ya shoga ambaye nimemjua juzi kati. Hii inazidi kuonyesha kwamba Gigi Money bwana kweli ana crush kubwa sana na Diamond Platnumz. Sasa mimi sitaki kuongea mambo mengi. In case hujaungana na sisi kwa kusubscribe, bonyeza subscribe hapa na kuachia uweze kumsikiliza Gigi Money alivyofunguka mambo mengi sana kuhusiana na maisha yake, lakini pia kwenye upande mzima wa Alikiba, Diamond, Zuchu pamoja na mapenzi yake ambayo huaga anaonyesha sana kupitia mitandao ya kijamii. Thank you for your time. Sikiliza Gigi Money.
Gigi ni mmoja kati ya watu ambao anapokuwa kwenye mahusiano huwa hawezi kuficha hisia zake, hawezi kuficha vitu.
Ila naficha ujinga wangu. Huwezi kuniona.
Yaani lazima uweke kitu, kila kitu lazima ukiweke hadharani, yani watu wajue.
Ah, wewe nkika kila kitu adhani mtalala nyinyi.
Kwa nini Gigi kuna vitu vingine ukasema kwamba bana mpenzi yule uliokuwa naye, ngoja hebu kwanza watu watulie kwanza tuendeleze kazi, kwa sababu Gigi tunafahamu nje hapo ni msanii na anapiga kazi, magoma tunayaona kila siku na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini usi separate vitu hivi kidogo ukatuachia kwenye njia moja hiyo?
Hivyo unajua watu wengi nawapostika wapenzi wangu wananilipa. Mimi sina mpenzi. Yaani sana kujibu as a broski we. Hii ni interview radio, watu wanasikiza wengi. Being Gigi Money is a stress to me and to other people. 'Cause mimi ukinipa hela sasa hivi hataweka. Kuna nani?
Da boy.
The boy, oh my God, the boy. Kama una
You're so handsome. Ndio
kama ukiwa na 3M, so elfu tatu 3M tuna date sasa hivi.
Milioni 3.
Sasa hivi tuna date sasa hivi.
Milioni 3. Ni namba yako hii inapokea au kuna
Tuma na kutolea tu. Tuna date sasa hivi. Let me tell mimi si date kuhusu maungo huku. No, mimi na date hapa. Listen, people wants to see me in very very mahusiano na maisha yangu. Kama hapo naona kwa nini muziki wangu.
Yeah.
My life pays me more than music. So what should I do? Should I ban it? Nijiue? Niwalilie Tanzania? Sikiza muziki. Hapana, nitadili na maongezi. Kama mnapenda maongezi, tutadili na maongezi. Wanapenda uongo sana wa Tanzania. So tuwadanganyeni. Kuna muda unajua nyinyi mnakosea. Unataka kuwa real, people likes to be lied. Wewe wadanganye, jamani shemeji yenu huyo. Unawapima.
No, online TVs unakuta zina views wengi sana
Kuliko mziki wangu. Inauma ila usiendelee.
Gigi, umesha katika mbanga zako za sanaa. Najua mlikuja kwenye kizazi ambacho mambo tayari angalau yamenyooka, lakini mapromota uchwara huwa hawakosekani. Unamkumbuka promota yoyote ile ambaye amewahi kuingia mitini na mkonja wako ama akakudhulumu kwenye mlichoongea afu akaja akakupa hela tofauti?
Albabu anaitwa Kotanga.
Tanga huyo.
Unamjua huyo? Alienjoy lakini.
Wewe babu, nipe hela tu.
Achalipa yani wewe alienjoy sikuondoka. Gari linaondoka mimi naendeni mabasi si hapo. Tampata Tanga hii. Mimi we naitwa Gigi Money, sio kama babangu mimi nilimuona. Babangu I heard alikuwa na hela sana afu amefariki, sijamuona, sijakaa naye. Kwa I was like I'm Gigi Money still. I'll find this paper, I'll get it. Ila sipendi kutumia. Mimi hata ugomvi wangu na naye wa video. Nikwambia tu unaletea mambo ya mahaba, sijui unanipa 20,000 20 sio baadaye utanipigia, mimi shida kupigiwa wewe vipi? Alafu kimndiko bando kwanza saa 4 bure. Ngaona wewe unampigia na nitakupigia mwenyewe, naomba hela yangu. Au kunipa 20,000. Kwa mimi mambo ya mazoea na hela sipendi.
Hautaki kabisa.
Yaani ni bora na ndio tukisema kwenye mazoea na hela ni swali linakuja kwamba ningekuwa sipendi hela naendekeza mwili au naendekeza dunia. Mimi sio mwanamke mbaya kusema siwezi kulala na Diamond jamani. Nawaambia ukweli. Ila ukiangalia future, ukilala na Diamond unapotea.
Mbona likija swala la Diamond unakuwa kama unakuwa unanyong'onyea hivi, unamwelezea Chibwe ni da in a way ambayo ni Gigi, unaona kabisa kuna kitu kinaendelea kati ya Gigi kwenye moyo wake kumhusu Diamond.
Ah, ngoja.
Hata yeye kwenye moyo wake kuna kitu kinaendelea kuhusu mimi. Sasa utafanyaje?
Eh?
But Zuchu is your best friend.
Yeah.
Yeah, best wapi? Ni rafiki tu. Wewe naweza kumbe sina best.
So sema.
Mimi ni shoga yangu tu.
Best friend.
Msanii mwenzangu, afu yeye mwenyewe mimi sijaje kuniambia mimi rafiki yake. Hajaje kumwambia mimi ni msanii mwenzangu, ananisupport, nampenda, nimemjua kupitia huyo huyo Diamond. Tena Nasibu Salam, Nasibu mwenyewe alinipigia, ingia na Zuchu live for the first time. So why you want me to dump my crush for girlfriend? Ah, never, never. Crush ni crush, so I'm not dealing.
Are you okay?
Are you okay?
Kwa hiyo ni Diamond tu, why not Alikiba, Harmonize? Kuna wasanii wengi Tanzania.
Alikiba naye nitarudia rudia matapishi, wewe unaweza kurudia matapishi.
Kwamba uliwahi kudate na Alikiba?
Eh, titi for tat, afu akanikataa, titi for tat. Afu pia hata wewe onda nikuelezee kovu
Alikiba huyu huyu.
Eh,
lake la kalio.
alipiga interview akaulizwa, akamtaja, afu alivyoulizwa mjomba eti akachomoa.
Yeah.
Alikiba mimi namjua.
Alisema Gigi Money akapimwa akili. Sasa mimi akili yangu haina haja ya kupimwa na sitobadilisha, yani ndio hivyo mimi. Nilikuwa nampenda sana na nampenda hadi kesho, nyimbo zake zenyewe nasikiliza.
Hivi
Ali utamkimbiaje wewe? Unaanzaje? Wewe Ali kiboko.
hivi Gigi, ni kweli kuna ukweli wote kwamba wasanii wa kike wanateseka sana ikija kwenye swala la mchuzi, yaani kwamba mnajiweka kuonekana, sio mnajiweka, you have to look expensive, you have to look good, lazima.
Wanaamini hivyo.
Yeah, lakini ni kweli kwamba kiundani zaidi ni kwamba you guys hamna hela yoyote.
Hamna hela wewe, wanadanga hamna hela. Yaani huku mtu yuko lazi akwambie oh God, asubuhi, oh my God, biashara yangu inanilipa sana, Mungu ni mwema. Wewe sasa unaanza kujikuta
Unaingia unyonge.
unyonge, mbona wafanya biashara anapiga hela? Sasa wewe kaa hapo hapo dakika 5 nyingi, anakupigia mtu, baby sijauza ni posti. Sasa wewe unamuuzia nani? Unajua hiyo?
Yeah.
And let me tell you something. Kuna watu kama kina Director John hapa mjini wafanya biashara wakubwa, pia hata ukikaa nao watakwambia wauzi kila siku. Yaani na hata kama wanauza, yule mama ana hela, lakini huwezi kumkuta tena anaenda sijui Dubai, China, ovyo ovyo.
But musically nataka kimziki.
Yaani muziki.
Gigi, mziki unakulipa sana kuliko
Wewe.
Nakumbuka Christmas na pita zangu.
Gigi kasimama ujue.
nikasimama.
Gigi kasimama ujue.
Show yangu mimi naweza kusema na wazidi wasanii wengi sana wa zamani hata wapya. Yeah, kwa sababu I'm not the only performer, I'm an entertainer. I'm a comedian. I'm a talkative. I'm a vibe. Umeelewa? So you don't pay only for show. You pay for appearance too, baby. Cause this girl, she's not that Gigi. Yani mimi unavyoona kwenye picha ndio kitokea ndio hivyo yani. Au kwenye video ndio huyo huyo. Yani hamna sijui ile kwamba no, watu wengi blind na baba. Social lipo. Malizia cha mwisho. Stage ndio ile. Stage ndogo kwamba kina mimi nanitosha. Tuondoke. Kikubwa ni nini? Let me tell you.
Yeah.
Mziki unamlipa ambaye pia anajua afanye nao nini.
Yeah.
Una mtu anategemea platform, unalipa pia kwenye njia tofauti. Kuna mtu anategemea platform, let's say kama nani rafiki yangu Zuchu, let's say Zuchu digital
Digital platform.
Yeah.
platform, Diamond platform, mtu kama Dula juzi kapiga viewers wengi milioni moja na mbili.
Yeah. Milioni 2, yeah.
Kupitia pita huko.
Wewe spiti huko. Sikia. Kwa hiyo Dula na watu wengine wote, huo ndo hicho ndo aim yao.
Yeah.
Ila mimi sasa mimi napenda maokoto.
Yeah.
Mambo ya kusubiri viewers nife viewers waje kuangalia nani.
Pesa pesa. Hiyo umezungumza maokoto.
Keshi keshi. Yaani mimi hata show hapa sikijua kuna mkoa umejaza tu tukafanya show na nani? Hii unataka chapati. Na nipe changu. Yaani hata kutokea watu wawili mimi naimba nao. Sio umeelewa? So mimi nina appearance every Friday, hata leo nahisi na bosi kama unanisikiza salamu, tuna appearance leo. Yeah, unajua. So I think I get money from clubbing, from enjoyment, from my life more than people think or people take it.
Yeah.
Mi nakunywa pombe very expensive. Like my bill nikiwa club kama sina hela cash au nikamwachia. Kama sio club yenyewe nikamwambia bosi nilipie kesho nitaku. Na pia silipagi.
Ambayo chini chini inakuwaga kama milioni ngapi?
Milioni hapo wewe unataka nipate chapati nikae. Na mtoto.
Nilikuwa na safari moja ya kuelekea Moshi.